Sasa ndugu zangu, niseme kitu kimoja kwamba leo ndio ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiri muhimu. Tumelia sana Ndele Mwaselela, tuna shida Ndele Mwaselela, tunaomba utusaidie. Amekuwa akiahidi bwana, naomba mnisubirie kidogo. Naona leo ndio siku yenyewe. Kuna mjumbe amefika hapa kwa niaba ya Ndele Mwaselela, ametumwa kuja kutuwakilishia ujumbe hapa. Sasa labda ni muombe ni muinue mgeni rasmi ambaye yupo kwa niaba ya Ndele Mwaselela aseme chochote na jumuiya hii ya Wanansoho. Karibu sana ndugu Elias Ndabila, karibu sana.
Lakini kabla ya yote niseme kwamba sisi pia ni wadau wakubwa wa elimu, na ndio maana muda mwingi imetoa tukikimbia kimbia huko tukisaidia, tukijaribu kusaidia hizi taasisi za kishule, lakini pia hata baadhi ya wanafunzi, ili muhimu tu waweze kupata elimu ambayo kimsingi tunaamini kwamba ndio ufunguo wa maisha. Kwa hiyo tumefika Nsoho kwa malengo yale yale ya kuendelea kuipambania elimu. Kwa leo nitawakabidhi printer machine ambayo ninaamini kwamba itawasaidia kwenye shughuli zenu za kitaasisi. Kwa Mwaselela anawapenda wanasoho, lakini pia anawapenda wana Mbeya. Lakini sambamba na hilo, Mwaselela ameniagiza kwamba wakati mwingine kwenye taasisi kama hizi, ili watu waweze kufanya vizuri na watoto wetu, tunahitaji kuwa na motivation. Hata sisi kwenye taasisi zetu zinafanya vizuri kwa sababu wakati mwingine kunakuwa na motivation. Walimu hawa wanafanya kazi kubwa, walimu kwenye mazingira magumu, lakini walau kukiwa na kitu chochote mbele kunakuwa na moyo wa kufanya kazi. Lakini na sisi tukaona ni vigumu, namna gani tunaweza tukafanya ili kuweza kuwasaidia hao walimu? Si rahisi kumsaidia kila mwalimu kwa shilingi 1000, 2000, lakini kuna mazingira unaweza kutengeneza ya kuweza kumsaidia mwalimu. Mwaselela yeye amekuja na jambo lake akasema hivi, yeye mwaka huu kwa shule hii ya Nsoho, kama mtafanikiwa kuondoa division 0, atatoa milioni 5 kwenye hii shule. Kwa wale walimu ambao mnafundisha kile kidato cha mtihani, mjitahidi muondoe tu hiyo sifuri, tutakuwa na hiyo bonus ya milioni 5. Pengine mkishaiondoa hiyo mwaka kesho, tutakuja na bonus nyingine zaidi. Lakini pia tukaona pia tuangalie watu wanafunzi wanaofanya vizuri daraja la kwanza. Kwa mwanafunzi mmoja ambaye atapata daraja la kwanza, kwa mwanafunzi mmoja tutakuwa tunatoa shilingi 200,000 mbili. Kwa hiyo kama mtakuwa na wani 10 mna milioni 2. Mtakuwa na wani 20 mna milioni 4. Kwa mkuu wa shule, hii ni kazi kwenu. Jambo kubwa na la mwisho, nikiwa niko ofisini tulikuwa tunajaribu kubadilishana mawazo na mkuu wa shule. Akasema pia kuna changamoto ya nyumba ya walimu, mko mnajaribu kuijenga shule ya mkuu wa shule bila shaka. Lakini na mimi nikasema na sisi tuwe sehemu ya kuacha historia kwenye ujenzi huo. Nikuahidi mkuu wa shule, mwenyekiti wa kamati ya shule na viongozi wengine akiwepo mtendaji, tarehe 20 tutakuja kuleta mifuko 30 ya simenti.
Mimi kwa niaba ya walimu, sio wa Nsoho tu bali wa jiji la Mbeya, nitumie muda huu kushukuru sana shughuli ambazo zimekuwa zikifanywa na Ndele Mwaselela kama mdau wa maendeleo kusapoti shughuli za kielimu, sio Mbeya tu na maeneo mengine ambayo tumekuwa tukimuona. Sasa kwa sababu muktadha wa leo ni Mbeya, sisi tunaomba tufikishie salamu, mwambie tunamshukuru sana na shughuli anazozifanya zinarahisisha matamanio yetu sisi walimu, ambayo siku zote huwa ni better performance kwenye sekta yetu ya elimu. Kwa kweli zinaturahisishia sana, na Mtu yeyote ambaye anafanya kazi ya kurahisisha mazingira ya sisi walimu kufanya kazi ili tuwahudumie vizuri watoto wetu wanafunzi, na wakifanya vizuri sisi walimu tuwe na ujasiri na nguvu ya kudai haki na stahiki zetu kwa mwajiri, basi mtu huyo sisi tunamfanya kuwa rafiki yetu, kwa sababu anasaidia kutufanya tutembee kifua mbele. Kazi mnayofanya ni kazi ya jamii, ni kazi ambayo pamoja na kwamba tunaamini Mungu atawalipa, lakini jamii yenyewe tukiwemo sisi tunawalipa heshima. Asante.
Matamanio yetu ya kupata chombo hiki ilikuwa ni muda mrefu sana ambapo tulikuwa tunajadiliana, lakini tumehangaika, mimi na bodi yangu tumejihangaisha kufanya kila chochote mpaka tulipofikia hatua hiyo. Tukamkumbuka ndugu yetu Ndele Mwaselela, tukatuma maombi, tukaomba msaada, lakini mwaka jana tunashukuru sana pia mlitusapoti kwenye mahafali yetu ya form 4 pale. Hamkutuacha kwa kweli, tulishirikiana na ninyi vizuri. Kwa hiyo tunaomba salamu za shukrani zimfikie huyu ndugu yetu Ndele Mwaselela, lakini pia na pia tuendelee hata kumuombea zaidi na zaidi. Sisi hatuna mengi zaidi ya neno hili asante. Hili neno asante lichukue nafasi kubwa sana kwa huyu mdau wetu Bwana Ndele Mwaselela. Yaani mimi hapa inawezekana naweza nikaongea sana nikakosea, kwa sababu kwanza nina furaha sana. Nimefurahi. Yaani kitu ni kitu ambacho kila nilikuwa nikiwaza, ninapowaza na nampigia simu mkuu wa shule. Tunatiana moyo, tunapeana nguvu, lakini hatimaye leo kimeweza kufikia kiwango kama hiki ambacho ni cha mafanikio. Basi nawashukuru sana, nashukuru sana, asante. Mungu awatie nguvu na awabariki sana kwa hiki. Lakini pia tunathamini sana kwa hicho mlichokisema, bado mmeendelea kututhamini, na hata mliposema mtaleta tena simenti mifuko sijui mingapi, kwa hiyo 30. Kwa hiyo unaweza ukashangaa tu mimi badala ya kucheka ukashangaa mimi nalia, lakini ni kulia kwa furaha huko, ni kutoa machozi kwa furaha. Si tumewahi kuona jamani, mtu anaweza akawa anacheka mpaka machozi yanatoka. Kwa hiyo ndio kama hivi, ni furaha iliyo ambayo imenizidi zaidi. Mimi nawashukuru sana, asante. Karibuni tena kata ya Nsoho na karibuni tena shule ya Nsoho ili tuweze kushirikiana zaidi. Asante sana, nashukuru.
Kwa majina naitwa James Robinson, nasoma form 1A katika shule ya sekondari Nsoho. Tulikuwa tunawashukuru viongozi mliopo mahali hapa kwa kutuletea mashine hii hapa ya kopi kwa ajili ya kuchapisha mitihani yetu, sababu tulikuwa tuna mashine ya kwanza ambayo ilikuwa inasumbua, ilikuwa haichapi karatasi vizuri. Tulikuwa tunawashukuru, Mungu awabariki. Asante.
Kwa majina naitwa Zainabu Nasoro, nasoma shule ya sekondari Nsoho, kidato cha pili. Tunawashukuru sana kwa kutuletea mashine kwa sababu tulikuwa tunahangaika sana kuchapisha mitihani na tulikuwa tunashindwa kufanya mitihani kwa wakati kwa sababu mashine ilikuwa hamna. Asanteni sana kwa kutusaidia.